Kabla ya fedha hizo za Uviko 19, Halmashauri ya Wilaya ya Chato ilikuwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, lakini baada ya utekelezaji wa mradi wa fedha hizo kwa upande wa shule za sekondari tatizo hilo litakuwa limemalizika.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu tutakuwa hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa kwa sababu tutakuwa tumebaki na vyumba 6 tu kwa shule za sekondari ambavyo tumejipanga kuvikamilisha kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa mradi huu tutakuwa hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa kwa upande wa sekondari. Kwa kila kata sasa, kwa sababu sasa hivi tuna shule 32 na tumejenga shule mpya 12. Kwa hiyo tutakuwa tuna tukijumuisha hapo tutakuwa tuna shule kama 42 sasa.
Na hizo pesa sisi zinasaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi darasani angalau kwa asilimia 85 hivi. Yaani asilimia 85 sasa tuna nafuu. Asilimia zinazobaki halmashauri inaendelea kufanyia kazi kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu wananchi wetu bahati nzuri ni wepesi kujitolea. Wao wanajitolea kujenga kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye lenta, alafu halmashauri inakuja kumalizia.
Wakikagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa hayo, mbunge wa jimbo la Chato aliyeambatana na kaimu mkuu wa wilaya ya Chato kwa pamoja wamesisitiza wasimamizi kukamilisha kwa wakati ili madarasa hayo yatumike kipindi ambacho masomo yatakapoanza rasmi hapo mwakani.
Katika kata nilizotembelea leo, kata ya Makurugusi na kata ya Iparamasa, wanafunzi walikuwa wanasafiri umbali wa takribani wengine kilomita 21 kufata shule za sekondari, na hususani katika kata ya Makurugusi. Sasa faida yake ni kwamba tumejenga shule mbili za sekondari, shule ya Kibumba na shule ya sekondari Makurugusi, ambazo zinapunguza adha hiyo ya wanafunzi kusafiri umbali mrefu, ambako kulikuwa wanachangia baadhi ya wanafunzi hasa wa kike kutofikia ndoto zao za kumaliza elimu ya sekondari kutokana na umbali na changamoto za usafiri. Lakini vile vile ilikuwa nafanya wanafunzi kutofaulu vizuri, kwa walikuwa wanafika shuleni wamechoka zaidi. Hii itasaidia sana kuongeza ufaulu kwa shule zetu. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile inapunguza msongamano wa wanafunzi mahali ambako kulikuwa na shule moja ya sekondari na leo tunapata sekondari tatu katika kata moja, hasa hii ya Makurugusi.
Sisi muda uko pale pale. Sawa?
Ndio.
Tarehe 15 majengo yakabidhiwe kwenye kamati ya nini ya usalama ya wilaya, ili kwa ajili ya kuweka utaratibu kwa ajili ya kupokea watoto wetu ambao tayari umeshapangwa kwenye shule yetu. Si ndio mwalimu?
Ndio.
Hapa tayari watoto wapo. Na serikali imeagiza watoto wote mwaka huu wataanza tarehe hii.
Moja.
Sasa ni nyinyi wenyewe sasa kuangalia hapa tunafanyaje, kwa sababu kila kitu kipo.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.